Kwamba waandae mpango wa haraka wa kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa machinjio ili machinjio ya Vingunguti ianze kufanya kazi. Tunataka wafanyabiashara waingie pale, waanze kuleta mifugo yao ianze kuchinjwa pale ili tuweze kupata nyama bora. Jambo la pili ambalo nimeagiza pale ni kwamba nyama zile zinazouzwa nje mwisho wa mwezi huu, baada ya mwisho wa mwezi huu zinatakiwa pale ziondoke na wahamie kwenye machinjio mapya ambayo jiji limesha majengo mapya ambayo wameshajenga kwa ajili ya kufanya biashara za nyama. Nyama ni chakula. Tunataka kulinda afya za wananchi wetu na tunataka kulinda afya za watumiaji. Lazima nyama ipatikane katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo tumekubaliana na uongozi wa jiji kwamba kuanzia mwezi ujao tutaendesha operesheni kali kuhakikisha kwamba wote wanaouza nyama mitaani wanaondoka. Nyama ziuzwe mahali ambapo ni salama, na bahati nzuri jiji limekwisha tengeneza mahali pa kwenda kuuzia hizo nyama. Kimsingi mnada huu ulitakiwa uwe umekamilika mwezi wa tatu, na mkandarasi alipewa muda wa nyongeza wa miezi mitatu, na juzi alitakiwa awe amekamilisha kazi hii, na kwa namna ambavyo tumeona bado kazi haijakamilika. Nimempa siku za kuanzia leo mpaka tarehe 30 awe amekamilisha kazi zote ambazo ziko kwenye mkataba. Asipokamilisha, tunaanza kumkata sehemu ya fedha kama mkataba unavyotaka. Ikiwezekana, kama alitakiwa kupata faida kubwa, apate faida kiduchu au apate sifuri, ili iwe fundisho kwa wakandarasi wengine ambao wanafanya kazi bila kuzingatia mkataba na kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo mwisho, nimewaomba wafanyabiashara wa mifugo kuhakikisha kwamba mifugo haitoroshwi, wanalipa ushuru unaotakiwa ili serikali iweze kupata maduhuli. Na nimeshatoa maelekezo hapa, wale ambao watatorosha mifugo tukiipata tutataifisha na kuiuza kwenye minada ya wazi ili serikali ipate mapato.
Lakini mshukuru kwa kutupa mamlaka sasa. Huu mnada mwanzo tulikuwa mbali kidogo kwa sababu ulikuwa unasimamiwa na wizara, lakini yeye akajiongeza akasema hapana, sisi kweli ni wizara na mradi ni wa kwetu, lakini wanufaikaji ni wananchi wenu. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba tuanze sasa kuusimamia rasmi mradi wa ujenzi, na mimi nikuhakikishie tu katibu mkuu kwamba hatutalala, tutahakikisha tunaufuatilia na mradi unakamilika kwa wakati. Lakini alipokwenda Vingunguti aliangalia ujenzi wa machinjio na mabucha na akatoa mwezi mmoja kuhakikisha tunakamilisha kila kitu. Lakini katibu mkuu nikuhakikishie tu kwa yale mabucha, mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 6 wafanyabiashara wote wale watakuwa wameshaingia kwenye lile jengo na tayari sasa nyama zitapatikana zilizo bora na zilizo safi. Ile machinjio ni na mikataba miwili. Mkataba wa kwanza wa bilioni 1.12.39, mkataba ule tulishaumaliza, ambao huo ulionyesha yale majengo, mashine zile pale ambazo mlizoziona na mambo mengine madogo madogo. Mkataba wa pili ambao ndio tumeingia nao juzi ni wa cold room na wa AC. Kwa hiyo ni kwamba ili uwe na machinjio ya kisasa na iweze kufanya kazi kwa ufasaha na kuweza kusafirisha nyama nje, huwezi ukaianzisha pasipokuwa na cold room na AC. Lakini tumekubaliana na wafanyabiashara kwamba waendelee kuchinja hivi sasa. Lakini hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba uchinjaji wa mbuzi pale unaendelea kama kawaida. Ila hatuwezi kufanya sasa uzinduzi rasmi wakati hatuna cold rooms. Yeah. Kwa ng'ombe tunatarajia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 wale wafanyabiashara tutakavyowatoa pale kwenye yale mabucha, kwenye lile eneo la mifugo na tukawapeleka kwenye mabucha pale, sasa tutaanza rasmi uchinjaji wa ng'ombe.
Namna ambavyo ujenzi unavyofanyika hapa unaona unafanyika chini ya kiwango. Kwa mfano, taa zimewekwa hapa, lakini taa zile mheshimiwa zimewaka ndani ya siku moja mpaka tunavyozungumza kipindi hiki taa hizo haziwaki, hizo hapo. Nafikiri sijui ziliwekwa na watu wa manispaa. Sasa tunashindwa kuelewa hilo liko hivyo. La pili, Ujenzi huu unaoendelea, kwa maana kwamba miundombinu ambayo tumeletewa maji, tunashukuru yapo, lakini maji haya yanatakiwa yatumike kwa kunyweshea mifugo. Wamejenga vile vidude sijui vinaitwaje, sifahamu kwa jina, lakini viko chini ya kiwango, kwa maana kwamba mbuzi hawawezi kunywa. Matokeo yake imekuwa ni sehemu ya watu kuwa wananawa mikono, na wakati mwingine unakuta yale maji ya kuvuna yanaingia mule na kutoka, yamekaa mule ndani ya wiki yananuka. Kwa hivyo ukienda kuangalia kila kitu ni ovyo ovyo. Sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia ushirikiano mdogo baina ya viongozi wetu na wafanyabiashara. Mfano mzuri, nafikiri mnada huu ni mnada mkubwa, takriban unakusanyisha watu wanaoweza wakafikia 600. Lakini kwa kuwa hatuna ushirikiano mzuri, hatupewi taarifa. Kwa mfano wewe ni kiongozi wetu unakuja, tulipenda tungekuwa tunayo taarifa hapa, wangekuwepo wafanyabiashara wote angalau wakaweza kutoa kero zao. Sisi uliotukuta ni bahati tu, kwa maana kwamba tulikuwa tunataka kuondoka. Kwa hiyo pia hata viongozi wetu nao pia unaweza ukalizungumzia hiyo, waweke focus kwa wafanyabiashara walioko hapo, kuwapa taarifa ambazo zinatoka serikalini, na pia sisi kuchukua taarifa kutoka kwenu na kuzileta kwenu.
Kwa kuwa umeisha tarehe 12 mwezi wa 3, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo ziliweza kuhusibu, ikiwa ni pamoja na malipo na miundombinu yenyewe, kwa sababu lazima kazi za minada zinaendelea na mkandarasi anaendelea, kwa hiyo tunapishana. Kwa hiyo hatuwezi kuingiza watu kwa wakati mmoja ambao wanaweza kufanya kazi kwa mfululizo na ikaweza kuisha kwa wakati. Kwa hiyo ndio changamoto nyingi. Alafu ni changamoto nzito ni malipo. Unaweza ukaomba malipo na ikachukua zaidi ya miezi miwili malipo hajaonekana. Kwa hiyo ni mojawapo inayoleta kutokumaliza.